Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa TV yetu ya See Forward. Na leo studioni ninaye mgeni atakwenda kujitambulisha na tutakwenda kuzungumzia kuhusu habari ya afya ya akili au magonjwa na matatizo ya akili. Karibu ndugu msikilizaji, ndugu mgeni katika studio yangu, unaweza kuambia wasikilizaji wanahitaji kusikiliza wewe ni nani na kwa nini tuko hapa. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana mpendwa. Mimi kwanza kwa majina naitwa Francois Isaya, ni ambassador wa shirika ya See Forward na pia na represente communauté au nawakilisha communauté ya Babondo, Babembe Babondo hapa kwetu Louisville.
Okay. Sawa, nafikiri mmesikia alivyojitambulisha na mimi ni mtangazaji wenu yule yule, nafikiri mnanifahamu, haina haja ya kujitambulisha, lakini kwa wasionifahamu, kwa majina naitwa Kikombe Victor, ndiyo majina yangu na ndiye mgeni au mwenyeji au host kwenye hichi kipindi cha See Forward. Leo tunataka kuzungumzia habari ya matatizo au magonjwa ya akili ya afya. Unaelewaje mtu ukisikia anazungumza kuhusu habari ya matatizo ya afya? Wazungu wanasema mental health. Unaelewaje mtu akisema hivyo?
Oh, kibinafsi tu mimi ninavyoelewa, nafikiria kulingana na matatizo ya akili inaweza ikatokana na mawazo mengi sana, au mtu kuchanganyikiwa kulingana na matatizo mengi ambayo ameyapata sehemu anapoishi. Inawezekana ni hivyo.
Ndio. Nilitaka uweze kuelezea unaelewaje matatizo ya afya ya akili, lakini umeenda mbali kidogo ambako ningekuuliza baadaye kwamba kisababishi ni nini cha matatizo ya afya ya akili.
Ndio. Ndio.
Lakini swali ninarudi tena, unaelewaje matatizo ya afya ya akili? Lakini pia ni kuongezee pasi, nini visababishi vya matatizo ya afya ya akili?
Oh, visababishi vya matatizo ya akili vinatokana na maisha zaidi ya maisha.
Maisha yanafanyaje?
Okay. Yawezekana mtu amefika hapa kulingana na hali yake anayokwenda kuishi. Yawezekana ni mtu ambaye ana mawazo mengi, inaweza ikamsababishia hivyo. Anafikiria vitu vingi, mfano hana kazi, mfano hana msaada wowote ule, itamsababishia yeye kufikiria, na akifikiria sana inamuweka sehemu nyingine pembeni ambayo yeye atashindwa kujidhabiti.
Ni kweli. Mimi naona unazungumzia kwenye engo moja.
Ndio.
Vipi kuhusu utumiaji wa kupindukia wa madawa ya kulevya? Huwezi kusababisha matatizo ya afya ya akili?
Ni kweli hii inaweza ikasababisha hayo yote. Kwa sababu ya nini? Mtu akitumia sana madawa ya kulevya inaweza ikamsababishia akaingia kwenye hatua kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Mimi kwa upande wangu ninafikiri kwamba matatizo ya afya ya akili
Ndio.
yanasababishwa na vitu vingi.
Ndio.
Na moja kati ya vitu baadhi ya vitu vinavyosababisha matatizo ya afya ya akili ni pamoja na msongo wa mawazo ambao unaweza kutokana na maisha, kutumia kileo kupita kiasi, ajali, kuachwa, au mtu ali experience habari ya vita au kuexperience unyanyasaji wa kijinsia. Nafikiri hivyo vinaweza vikawa ni visababishi. Kwenye jamii yako umetueleza kwamba wewe ni balozi wa jamii ya Wabembe au jamii zima ya African.
Ndio, mimi ni balozi wa jamii ya Babembe Babondo ba hapa Louisville.
Okay. Sawa, hapo hapo. Jamii yako inaelewaje kuhusu afya ya matatizo ya akili na hayo matatizo yako kwa kiasi gani kwenye jamii yako? Lakini swali la mwisho, Mnafanyaje ili kuweza ku-address au kuweza kushughulikia hayo matatizo?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali nzuri sana. Jamii yangu mimi ya Babembe Babondo hapa Louisville, kwa kweli wanalielewa vizuri sana lile, sababu kama jinsi ulivyosema, msongo wa mawazo unatokana na usababishi wa kutumia madawa ya kulevya au vinywaji ambavyo vimepindukia. Wanaelewa. Na zaidi sana tunazidi, kama mimi balozi, tunazidi kuwashauri na kuwaambia vijana wetu kulingana na hali ambayo tunaiona ambayo inaendelea kutokea sasa hivi, na wanaielewa vizuri sana. Na nafikiria tu kulingana na swali lako la pili, yawezekana ungerudilia kidogo. Nasema kulingana na
Kwamba wanalielewaje, lakini swali la pili, mnalishughulikiaje hilo swala?
Oh, sisi kama sisi kwanza tunaendelea kushukuru shirika See Forward.
Kabla ya kulishughulikia, limeathiri jamii yako kwa kiasi gani?
Oh, kwa jamii yangu kabisa niwe muwazi, kwa 100% ni kama 2% tu kwa 100, kwa sababu jamii yangu kwa kweli nitasema kweli wako vizuri sana.
No, nataka niweke wazi kwa sababu nimekuwa kwenye workshop nyingi sana za mental health au matatizo ya afya ya akili.
Okay. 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 Okay.
Sasa tusifikirie kwamba mental health ni mtu ambaye anaweza anachukua anaweza akavua nguo akatupa barabarani au akawa kichaa. Hapana, lakini mental health inaweza ikawa na viashiria vingi. Mental health inaweza ikasababisha mtu aweze kuanza kunyanyasa watu wengine. Hiyo inawezekana ni matatizo ya afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili inaweza ikasababisha afya ya mtu iweze kuwa mbaya. Matatizo ya afya ya akili inaweza ikasababisha mtu aweze kuwa ni mtu wa visasi. Hiyo yote. Sasa usiangalie mtu ambaye labda ametupa nguo au unamuona ana yumba yumba. Hayo ni matokeo, lakini wako wengi wenye matatizo, kwa sababu hili ni tatizo ambalo limekumba jamii ya watu wengi, sio Wabembe tu, limekumba ulimwengu. Na ndio kwa maana serikali sasa hivi inalichukulia na uzito mkubwa ili kuona inaweza ikaliaddress vipi, inaweza ikalishughulikia vipi. Kama unaona tunafanya haya mahojiano, ni kwamba tuone tunaweza tukasaidia vipi kama shirika See Forward, lakini ikishirikiana na serikali, ikishirikiana na wadau wengine wengi, ili waweze kuliaddress vipi, kwa sababu mwisho wa siku tutaenda kuelezea kwamba watu inabidi waweze kwenda wapi ili waweze kupata msaada.
Ndio.
Ndio maana nikarudia tena nauliza swali kwamba jamii yako imeathirika vipi? Kwa sababu ukiona ndio ndoa nyingi zinaharibika, ni ishara kabisa kwamba kuna matatizo ambayo yanaendelea ndio yanaenda kusababisha. Ukiona watoto wanakuwa na malezi mabaya, inawezekana kuna mtu ana shida ya afya ya akili. Kuna mtu ninayemfahamu alikuwa alirudi amelewa, akawa amemfanyia mke wake unyanyasaji, na baada ya kumfanyia mke wake unyanyasaji, maaskari walikuja wakamkamata. Familia ilichukuliwa kwingine, inahangaika, na baba akawa nani chini ya ulinzi. Imagine, hiyo ni matatizo ya nini? Inaendelea ni matatizo, lakini kuna chanzo, hayo ni matokeo.
Okay.
Na ndio maana shirika la See Forward liko kwa sababu ya kuhakikisha wanaweza kuhakikisha wanalizuia hili ili matokeo yasije kuwa makubwa.
Ndio.
Mimi matokeo yasije kuwa makubwa na mabaya.
Ndio.
Ndio maana nikauliza iko kwa kiasi gani kwenye jamii yako?
Oh, kwenye jamii yangu kwa kweli ndio maana nimesema ya kwamba kwenye 100% iko kwenye 2% zaidi sana, kwa kulingana na nini? Oh,
Na unapimaje hizo 2%?
okay, nazipima sababu ya nini? Kwanza tunaendelea kuwashukuru nyinyi watangazaji wa See Forward, na pili tunaendelea kushukuru shirika See Forward kulingana na malezi. Na pili, sisi kama Wabembe wa Bondo tunakuwa na nafasi ya kukutana kulingana na kushauriana, kulingana na matokeo kama hayo.
Wapo watu kweli, ndio maana nimesema kwenye asilimia 2, kwa sababu yani wapo watu ambao utakuta amezozana na mke wake. Kama sisi Wabondo moja kwa moja tunawasiliana na tunaenda kuwa msaada kule kwa ajili ya kuwaokoa katika lile tatizo. Kama sisi Wabondo, kulingana na jinsi tunavyoishi, tunaposikia shida imetokea, tunakuwa msaada kule kwenda kuwaokoa, lakini si wote,
Okay.
si wote utakaookoa, ila wapo. Ndio maana nimesema kwenye hiyo asilimia, wapo watu ambao vijana wanatumia madawa ya kulevya, wapo watu ambao wana migogoro katika nyumba zao, wapo. Hiyo ni kweli,
Na ikumbuke kwamba kutumia madawa ya kulevya sio ni kiashirio kwamba ana matatizo ya akili, kwa hiyo anatafuta jinsi ya kuweza kujitibia, lakini katika njia sio kwa sahihi.
ndio, ndio, hiyo ni kweli.
Ndio kwa maana anaanza kutumia vileo. Inawezekana anaweza kukutana na makundi mengine akiwa na msongo wa mawazo, kwa sababu ajui nafasi, ajui wapi kwa kwenda, anaanza kujaribu kutumia nini? Anaanza kujaribu kutumia vileo ili aweze kuona kama anaweza kujitibia bila kujua kwamba anaenda kubaya zaidi. Ndio kwa maana nilikuwa ninataka swali langu lilikuwa ni kwamba jamii yako inaathirikaje, lakini kwa majibu yako ni dhahiri kabisa kwamba jamii iko kwenye shida, kwa sababu hata na mimi nimetoka kwenye jamii yako, ninajua jamii inaathirika vipi na hili tatizo.
Ndio, ndio,
Na ndio kwa maana nikawa ninajaribu kukuuliza kwamba kama tunatambua kuna uwepo wa kuathirika na matatizo ya afya ya akili, je, mnafanya nini ili kuhakikisha mnaweza kulisaidia tatizo?
ndio.
Umejibu jibu moja, umesema kwamba mnawashauri. Kuna njia nyingine ipi ambayo mnaifanya?
Oh, ni kwamba tu nashukuru. Unajua wapo watu ambao wanajiweka kuwa wazi na wapo wengine wanajificha. Mfano, siku hizi mbili tu nilikutana na vijana mmoja wa jamii yetu sisi. Utamuona mtu anatembea, anaenda huku na huku, lakini hautajua matatizo yake ya ndani. Lakini kupitia utafiti wa kwako utakuja kugundua kwamba huyu mtu ana matatizo huyu. Ila yeye unapomkaribia hata kuonyesha kwamba yeye ana matatizo. Sasa mimi kama ambassador wa community ya Babondo, moja, mtu huyu kama mtu huyu tunapomuona sisi kama community, tunamkaribia, tunamshauri aache mambo kama yale.
Okay. Swali ni hili, kwa sababu umesema, umerudia tena kushauri. Je, kuna wataalamu ambao mnawatumia? Kwa sababu kushauri habari ya mental health inahitaji kunakuwa na mafunzo, kuna madarasa, na nafikiri wewe ni mmoja ambao tulikuwepo kwenye workshop ya kuwasaidia watu wenye mental health.
Ndio. Ndio.
Je, mmejipanga vipi kuweza kuhakikisha mnawasaidia hao watu? Kwa sababu sio kila mtu anaweza kushauri hilo tatizo.
Okay. Okay, asante sana.
Ndio maana kuna watu wengine wakishauriwa na mtu ambaye sio sahihi anaweza kumwambia akatumie kileo.
Okay. Nashukuru sana. Ni kwamba tu nashukuru ndugu mtangazaji. Kulingana na hilo tatizo likitokea, mimi nimepata mafunzo ya mental health kama ambassador wa community ya Babondo. Tatizo likitokea kama hilo, mimi nakusanya viongozi wenzangu, tunaambatana nao kwa ajili ya kwenda kumshauri yule mtu, sababu tayari nimepata mafunzo kupitia shirika ya See Forward kulingana na wale watu.
Nakumbuka kwenye darasa tuliambiwa kuna watu kuna viwango tofauti vya watu ambao unaweza kuwashauri. Je, mtu ambaye yuko kwenye maamuzi ya mwisho ya kutaka kujiua, huyo naye mnamsaidia vipi?
Okay.
Au hamjawahi kupata hiyo kesi?
Oh, hatujawahi kupata hiyo kesi ya mtu kufika kwenye viwango vya kutaka kujiua.
Okay.
Hapana, hatujawahi kuipata hiyo.
Na mkipata mnaweza kumsaidiaje?
Oh, tukipata kesi hiyo ni lazima tutachukua msaada wa ziada. Kama mimi ambassador wa community ya Babembe Babondo, ni lazima nitajitahidi kuambatana na shirika moja kwa moja. Nikifikia kiwango cha mwisho, lazima nitapigia waongozi wa shirika See Forward ili wawe msaada kwangu kulingana na kunisaidia kumshauri mtu yule.
Okay, mbali na See Forward, kuna msaada mwingine ambao mnaweza mkautoa, kwa sababu mfano mtu anapata tatizo usiku wa manane na See Forward sio shirika inafanya kazi masaa 24.
Oh. Okay.
Huyo mtu mnaweza mkamsaidiaje? Kuna namba labda zozote ambazo mtu anaweza akapiga ili akapata msaada?
Oh, ikitokea tatizo kama lile, yawezekana inaweza ikatokea, lakini tunaweza tukapigia hata polisi kwa ajili ya kumprotect yule mtu, kumkingia.
Okay.
Yeah.
Nafikiri kwamba jamii yako kuna swali liko hivi. Unafikiri kwamba jamii yako kuna jinsi yoyote ambayo kuna uhitaji wowote labda wanaweza wakahitaji seminars kwa sababu ya kuambia kuhusu habari ya mental health?
Asante sana kwa swali nzuri. Ni kwamba tu jamii na watu wengi sana. Mfano, nisikufiche ndugu mtangazaji, jamii yangu mimi ina watu wengi sana.
Okay.
Na ushauri ni kitu cha maana sana katika jamii. Mimi kana kwamba kuwa ambassador, lakini sitoweza kuwaridhisha watu wote, lakini kupitia nyie ninaweza nikapata msaada tosha kwenye jamii yangu
Upi huo msaada?
wa ushauri na semina.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kulipeleka hilo kwa uongozi labda wa See Forward kwamba watu wangu wana haja ya kupata semina kwa ajili ya matatizo ya akili?
Okay, asante, nimeshukuru kwa hilo. Kwanza tu ni kwamba mimi hilo baada ya kupata semina ya mental health nililifikiria, nikakaa chini na viongozi wa community ya kwangu tukalifikiria hilo, lakini nimeshukuru sana kwa sababu umelizungumzia hapa na sijawahi kuliwakilisha zaidi sana, ila mimi kwenye community yangu nilikuwa nafanya sensa ya kuangalia wale watu walio na matatizo kama yale ili wapate msaada zaidi sana wa ushauri na saa.
Okay, nafikiri kwamba kwa vile nina mtu sahihi hapa, balozi, nitahitaji niweze kuongea na watu tofauti kwenye jamii yako.
Asante, haina shida, ndo nataka na mimi
Ya, kama ninaweza kama kuna kiongozi wako mkubwa zaidi naweza nikataka niongee naye, au kama unaweza kuwa na kiongozi mdogo pia, ili tuone tunaweza tukawasaidia watu wetu namna gani.
litakuwa ni nzuri sana. Sababu ya nini? Oh, nizungumzie hili. Yawezekana wapo watu leo tutawaona hawako sahihi kabisa, lakini wengine watakuja kutokea kesho. Leo tunaongea na wewe, yawezekana nimesema 2%, nikirudi nyumbani asilimia imepanda imekuwa 4 au 5, 10.
Imeongezeka.
Kesho kutwa inafikia kwenye 10% na vitu. Lakini kupitia mafunzo watu watajiweka kwenye njia ambayo ni sahihi.
Na itapunguza.
Ndio hivyo.
Sawa, mimi nikushukuru.
Yeah.
Nafikiri nakushukuru kwa ajili ya muda wako na nitakukaribisha tena studioni.
Okay.
Nikikupigia simu naomba please upokee, kwa sababu nitakuwa ninataka tena uje, kwa sababu watazamaji wangu wanataka waendelee kukusikia, wanataka waendelee kukuona unawaelimisha kuhusu habari za mental health.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini tu mimi nina la mwisho la kuongea.
Aha.
Moja, na kushukuru sana, na pili, ningeomba wewe kama mtangazaji malalamiko yangu yapeleke kabisa, kana kwamba mimi niko balozi, lakini kupitia wewe watu wengi wanatutazama na wanaona mambo tunayofanya siku ya leo.
Ndio.
Mimi ningeliomba kitu cha kwanza, elimu hii ingie kwenye jamii zetu zote. Kama itawezekana, jamii yote ingeitwa siku moja, chukueni nafasi ili waelimishwe. Itakuwa ni nzuri na itapendeza sana. Yawezekana tukakutana na leo na watu wawili watatu, lakini mimi na jamii kubwa, ila ningeliomba jamii yote mngechukua nafasi ielimishwe kulingana na mental health. Ndio kile ambacho nataka kukirudilia. Nimesema leo niko na 2%. Kesho hivi nitakwambia niko na 4. Kesho kutwa niko na 10. Inapanda kulingana na nini? Mazingira ya watu wanavyoendelea kuishi, mambo yanabadilika. Kwa nitaomba ingelikuwa vizuri sana kuwe na semina itakayofanyika ya jamii nzima.
tofauti na wale maambasada. Hii itatusaidia kweli. Kama ambasada tunaendelea kuelimisha watu, lakini ingelikuwa vizuri shirika kama shirika ingechukua nafasi ya kuelimisha watu wote. Nilo ndo ombi langu mimi kwenu kama shirika.
Nakushukuru sana ndugu yangu, na hapa tunatazama na watu wengi, viongozi wa serikali wanaendelea kututazama, lakini pia kiongozi wa See Forward TV ataona na kuna jinsi atakwenda kulishughulikia hilo swala kwa sababu limefika nafasi sahihi.
Ya. Ndio.
Basi nikutakie siku njema na uwe na siku yenye baraka. Tutakutana wakati mwingine, usisite kunipokelea simu yangu.
Asante sana, nashukuru. Basi Mungu akubariki.
Amina.
Nimeshukuru sana.
Haya, uwe na siku njema.